Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Wasafi bwana wameweza kufanya baada ya kupata ban au baada ya kufungiwa kurusha vipindi vya Mashamsham pamoja na The Switch na TCRA. Unajua kwa kama tulivyokuambia kwamba design kama Baba Levo bwana ndo watu wanamsakama sana kwamba ameingiza The Switch kwenye tatizo hilo.
Okay.
So Wasafi bwana wameweza kufanya kitu kwa sababu wezi bwana ukapewa kitu na serikali alafu ukazinda kimya.
Ukakaa kimya.
Ukakaa kimya, watu wataanza kujifikiriaje kwamba unailaumu serikali na nikosa pia kulaumu pia serikali.
Kulaumu serikali, unailaumu serikali. Yaani wewe ukoi kama nani unailaumu serikali. Nashangaa kuna watu wanaenda kuishtaki serikali, ndio unajua sasa kuna watu wengine ni hatari zaidi. Kwa wanaamua kuishtaki serikali.
Anaishtaki serikali kwa serikali.
Yaani serikali anaenda kuishtaki sasa kwamba anaenda mahakamani.
Kwa serikali.
Unajua mahakama ni kitu huru, hakitakiwi kiingiliwe, kwa hiyo kinamshtaki mtu yoyote.
Kwa hiyo unaweza kuishtaki serikali kwa serikali.
Yeah. Yaani kwenda serikali kwa serikali. Unaenda mahakamani kwa sababu mahakama ni chombo huru.
Mahakama si ni serikali?
Yaani mahakama ni kitu ambacho kinajitegemea.
Okay.
Unaona, kwa hiyo unafika pale bana, mimi nalalamiko hili na hili naishtaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kosa hili na hili na hili na hili.
Kwa serikali.
Kwa hiyo wenyewe pale sasa atakuja msemaji wa serikali, kama ni msemaji kama nani, atakuwa anasema hapo. Kwa hiyo unashtaki serikali na unaweza kulipa.
Okay.
Ukishinda kesi unalipwa pesa.
Unaona? Sasa Wasafi bwana wameweza kupokea huo ujumbe ambao umetoka TCRA kwamba kwa kosa la kurusha maudhui ambayo si sahihi. Sasa serikali imeamua kuwafungia. Wameweza kupokea kwa unyenyekevu na wameweza kuandika huu ujumbe kwenda kwa TCRA kwamba kwa kutii agizo la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, uongozi wa Wasafi FM unaomba radhi kwa mamlaka ya TCRA pamoja na Watanzania wote kwa vipindi vyetu vya The Switch pamoja na Mashamsham kukiuka kanuni za utaratibu kukiuka kanuni na utaratibu za utangazaji kwa kutumia lugha isiyo sahihi kwenye vipindi hivyo. Tumepokea kwa unyenyekevu adhabu kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA na kwa dhati kabisa tunaomba tena radhi. Hivyo hatutakuwa hewani kuanzia sasa mpaka Septemba 18. Manake hapa lazima useme nimepokea kwa unyenyekevu.
Tumekubali.
Tumekubali ili usionekane kwamba labda umeonewa, au sio?
Yeah. Okay.
So baada ya kuongea hivyo, naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba yani mimi nilikuwa nataka mfungiwe mwaka mzima kwa sababu umerusha maudhui ambayo ni ya kudhalilisha sana. Alafu ni mwanamke huyo, anaonekana kibonge.
Yeah. Yeah, mwanamke afu anasema kama itakuwa zile chuki zile, si unajua utimu. Na yani hadi hizi media zina timu na zenyewe. Unakuta huyu ni timu fulani haipendi, anapenda kusikiza nani radio fulani, station fulani.
Okay.
Hiyo kwa hii zingine kwa anachukulia media kwa.
Maana yake sometimes pia ni media, lakini pia huyu ni mwanamke.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba da, Mwijaku ataongea hadi upara utoe mvuke.
Anaweza katoa neno lakini anaweza siongee kwa sababu ni ya wote. Ni sawa na Diamond alivyosema kwamba muombeni Harmonize baada ya kusema kusemekana ameanguka, sema kwa sababu hii inatokeaga. Kwa sababu naye ukimcheka afu tena hujui bado vipindi vinaendelea, je kitokea nyie tena ikaja mkapigwa bani ya muda mrefu. Kwa hiyo haitakiwi kuchekana. Ndio maana hata wao Wasafi waza hawakufanya vile baada ya kusema kwamba nanilio wamesimamishwa wiki nzima, hakuna mtu aliyekuja kuongea kitu chochote kibaya.
Kuna sasa kwamba da, lakini mimi nashangaa kwa sababu mtangazaji huwezi kucontrol mdomo wa mgeni wakati ni kwamba huwezi kucontrol mdomo wa mgeni mdomo wa mgeni wake kwa muda wote.
Okay.
Anasema kwamba mgeni anaweza akapaniki katikati ya interview na akatukana au kurupuka matusi.
Yeah. Well.
So huenda wangepigwa fine tu.
Au wale na yule msikana akapigwa fine ambaye alitoa, kwa sababu of course huwezi kumpangia mtu. Wewe unapomuuliza mtu huwezi kujua kama ataongea nini. Unaona, mtu anaweza kumuuliza vipi umekula, akaongea vitu vya ajabu tu. Yaani muuliza tu umekula, afu akaongea kitu Tofauti kabisa na ile mada ambayo umemuuliza ya kula, akaongea mambo mengine kabisa. Umeona? Kwa hiyo huwezi kumcontrol mdomo mtu kwamba ataongea nini. Kwamba nikishamuuliza hivi atajibu nini. Huwezi kujua kwanza kilichomo kichwani mwake anafikiria nini.
Kuna sasa kwamba yani nimependa kinyama, hakuna redio naichukia kama hii. Sifuatiliagi, ila niliposikia tu kwamba leo imekula ban, imekula tofali, nimefurahi sana. Anasema yani siku yangu ya leo imeisha vizuri sana. Haiwezekani mtu akijua tu kuropoka tayari kapewa kibarua. Mtu kama Lokole, sijui Baba Levo. Anasema hayo ndo matokeo yake sasa. Asanteni sana TCRA kwa kazi nzuri.
Watu ma haters yani.
Hawa ni watu ambao wana timu za redio hatari.
Ya sana. Yaani mtu kwamba sijai kuisikiliza na niliposikia tumefungiwa nimefurahi sana. Se watu. Sasa acha.
Kunaweza kwamba tutasikiliza wapi michezo, wapi pindi la vijana. Da, kunaweza kwamba da, mbona wiki nitakuwa na maumivu sana kwa kufungiwa media ninayoipenda mno. Jamani, okay, tusubiri mpaka siku hiyo. TCRA, asante sana kwa kuzingatia maadili. Kunaweza kwamba ajilini watu wenye taaluma, sio mnapenda penda kuajili watu ambao wanajua kuropoka tu. Kunaweza kwamba poleni sana, ila nitawamisi mashamsham ya Juma na Diva. Vingine hata kama vifungiwe tu haina shida.
Dida.
Anasema kwamba Juma pamoja na Dida. Kunaweza kwamba mimi nimefurahi, kwa nini msiwaajili waandishi waliosomea jamani? Unasema kwamba kwani hizo lugha chafu ndio zimeanza kutumika mwaka huu? Mbona miaka yote zilikuwa zinatumika, lakini TCRA ilikuwa inazifumbia macho. Unajua kuna ili swala ambalo sasa hivi linaangaliwa sana maadili. Sasa hivi ukiangalia ni sehemu ambapo vizazi watoto wanakuwa ni wengi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, sana.
Kwa hiyo kama watoto wanakuwa ni wengi, maanake ni kwamba hata lugha ambazo zinatakiwa zitumike zinatakiwa ziwe za busara.
Itakuwa ziwe za busara. Kwa sababu unajikuta mtoto anaharibika bado. Siku hizi unajua hizi Android phone.
Ndio maana serikali ikasema acha tulivalie njuga.
Kweli watoto wanaharibika.
Mtoto anabika.
Yaani sasa hivi hata hizi kwa mtoto mdogo kutana na iPhone, kuna watu wengine wanatumia Android phone. Yaani bado mdogo sana. Siku hizi shule ya msingi, wengine shule ya msingi simu kwanza hata kuzisikia tu yani kwanza unaziona mtu fulani ana simu huko shule ya msingi. Yaani kwanza ni wachache wenye simu. Shule ya msingi kwanza hamna kabisa. Mimi kwa kipindi nasoma shule ya msingi sioni mtu, lakini siku hizi mtu yuko darasa la 4, yuko darasa la 5, mtu ana Android phone, ana Apple kabisa, mtoto yuko la 5. Sasa anajua vitu kwa sababu hajafika form 1, form 4, anakutana na vitu kama vile mtandaoni wapi. Kwa hiyo wakasema acha tusimamie hii issue ya maadili kwanza, tunyoshe nchi ikae kwenye mstari wake, alafu mambo mengine yataendelea. Watu watakuwa wameshajifunza kwamba hata
Hapa hivi TCRA wakisha kaza ndani ya mwaka mmoja, mbona maji yanakuwa
panakaa poa. Hadi mtandaoni, hadi unajua hadi mtandaoni sasa hivi hata unaingia live si Insta, si unafanyeje fanyeje, ile video yako ikija ikasambaa wakaipata, unaitwa moja kwa moja wewe mwenyewe, huyu ambaye alikuwa mhusika wa kile kitu.
Pigwa jela.
Kwa hiyo utakuwa kidogo sasa hivi hata unapoingia live upo Insta na unajua kwamba hapa na comment na hii kitu kina kisije kanisababishia matatizo. Unajua mtu anaweza kuwa na comment asema mimi sasa kakamatwa. Wewe shangaa tu unapigiwa unagongewa hodi hodi, vipi hapo? Wewe ndo unaifahamu hii comment hii? Sema unashtuka za kushtuka. Unahitajika mahakamani kwanza ukajibu mashtaka.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.